Amen.
Now, why do we want to be ready?
Sasa mbona tuwe tayari?
Why should we be ready?
Mbona tuwe tayari?
Just going to say some 3 points that we shall be praying.
Niseme ujumbe tatu tu alafu tutakuwa naomba.
We wait so that we can make clear and sober judgments.
Naongoja ili kwamba tunangoja ili kwamba tukafanya uamuzi ulio bora na uliotimamu.
Hey, can we clap for the interpreter in the name of Jesus?
Amen.
So we can make clear
Ili kwamba tufanye
and sober judgment.
uamuzi ulio bora na murwa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
Never make any decision when you are too excited and when you are sad.
Usiwahi uamuzi ama uko na furaha sana na wakati uko na huzuni.
Never make any decision.
Usifanye uamuzi wakati kama huo.
Make a decision when you are very sober.
Fanya uamuzi wakati uko timamu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the only way to do that kind of judgment
Na njia ya kipekee kufanya uamuzi kama huo ni wakati umengoja.
is when you have waited. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Many a times, when you come to me with an issue,
Wakati mwingi ukikuja kwangu na jambo, nitakusikiza, nitakwambia
I will hear you and I will tell you, let's meet tomorrow, we'll talk about it.
tutakutana kesho tuliongelee.
Because I want to go and think over it and think over it.
Kwa sababu nataka niende ni waze jambo hili, ni waze tena.
And after I make a decision, is a decision that I have made with patience.
Baada ya kufanya uamuzi, ni uamuzi ambao nimefanya baada ya uvumilivu, hakuna haraka.
No hurry. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Therefore, you have to wait upon the Lord
Kwa hivyo unahitaji kungoja katika Bwana
so that you can make a sober decision.
ili kwamba ufanye uamuzi uliotimamu.
I know if you look into your life,
Najua ukiangalia katika maisha yako,